Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun. Wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni katika jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura Al-Qamar, katika maonyo ambayo ameyatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake, maonyo hayo kwa hakika yamekwenda mbali mno katika kuwaidhiwa viumbe hao. Fi hidayatihi, katika uongofu wake Mwenyezi Mungu kuwaongoza viumbe, liman hadahu, kwa yule ambaye alomuongoa, wa idlalihi, na kumachilia mbali kupotea yule ambaye amemtaka Mwenyezi Mungu apotee. Fama tughni nudhur, pamoja na hayo yote maonyo hakuleta faida yote kwa wengi katika viumbe wa Mwenyezi Mungu waliopita, na hata kwa waliopo sasa wengi wao, ma tughni nudhur, kwao kwa hakika maonyo hasaidii kitu. Leo tunaondokea katika aya nambari 6 kwenye sura hiyo, baada ya kuletwa maonyo makali makali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia lugha ya mtume wake. Mtume akaambiwa, fatawalla anhum, mwachie wasikuumize kifua bure, utasema mpaka utaumia kifua, lakini wama tughni alayatu wan-nudhuru an qaumin la yu'minun, aya na maonyo na mijumbe mbalimbali wanaokuja kuwalingania watu wasioamini, kwa hakika mara nyingi aya hizo na maonyo hayo yanakuwa hasaidii kwa nyoyo za watu wasioamini. Kwa hivyo fatawalla anhum, mwachie Muhammadi. Na maneno haya yanaambiwa kila mlinganiaji wa dini hii, waachie. Yauma yad'u da'i, siku ambayo atatoa tangazo ule mhitaji kuwaita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waachie na mambo yao. Yauma yad'u da'i, mpaka wafikiwe na siku ambayo yad'u da'i, ataita mhitaji, ila shay'in nukur, ila shay'in nukur, kuwaita watu kwenye jambo kubwa mno, kwenye kitu kikubwa. Na kitu hicho hakuna chengine isipokuwa ni ufufuo wa kufufuliwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Khushan absaruhum, Kwa siku hiyo kwa hakika macho yao yatakodoka kupitia kitu hicho. Yakhrujuna min al-ajdathi, akisha toa tangazo yule mhitaji, malaika aliyekabidhiwa kupuliza parapanda, khushan absaruhum, yatakodoka macho yao, yatakuwa makali mno. Yakhrujuna min al-ajdathi, huku wakiwa wanatoka katika makaburi, kaannahum jaradu, utawadhania kwa wingi na walivyotawanyika, utawadhania ni panzi panzi kabisa au nzige, muntashir, walotawanyika katika anga, wanakimbilia sehemu fulani kwa kufata upepo. Basi na binadamu siku hiyo atakapotoa tangazo malaika aliyekabidhiwa kupuliza paragumu watu kutoka katika makaburi yao kwenda kwenye uwanja wa mahshari, basi kwa hakika watatoka huku wakiwa macho yao yamekodoka kwa hakika makali mno, yanaona kila pahala. Kwa hivyo leo Muhammad waachie wadharau mambo haya, au kama atafuata wafuate kwa mujibu wa vile ambavyo wamewakuta wazazi wao. Akitokea mtu akiwakumbusha, akiwalingania, wao wanapinga kabisa, wanafanya vita vikali, wakati mwingine mpaka njia za ushirikina zinatumika kabisa kabisa. Kuondolewa mtu kabisa, mlinganiaji anayewalingania watu katika mambo ya kheri anaondolewa kwa vita mpaka kwa washirikina. Basi fatawalla anhum yauma yad'u da'i, waachie Muhammadi. Na kwa kila mlinganiaji wa dini hii anaambiwa na Mwenyezi Mungu hivyo, watu wasiokubali maagizo ya Mwenyezi Mungu wana ibada zao za kuabudia, wana masanamu yao, wana mizimu yao, wana karatasi zao wanazoziabudu, wana hirinzi zao wanazoziabudu, waachie waabudu vitu hivyo. Yauma yad'u da'i, mpaka siku ambayo ataita yule muhitaji, ila shay'in nukur, kuwaita watu kwenye jambo la kutisha, jambo kubwa mno. Khushan absaruhum, uzito wa jambo hilo watakapoliona macho yao watu binadamu yatakodoka, yatakuwa ni makali mno, yatatoka nje macho kabisa kwa woga mkubwa uliowakabili. Yakhrujuna min alajdathi, watatoka katika makaburi, kaannahum jaradu, utawadhani kwamba ni paanzi au nzige, muntashir, walotawanyika katika anga kwa sababu ya upepo mwingi unasukuma pahala fulani hivi. Muhtiina, wapi wanakimbilia? Muhtiina ila dai, wanakimbilia kwa yule muhitaji alowaita, na hakuna mtu kukwepa kwa siku hiyo, hakuna atakayetoa sababu yoyote ile. Yaqulu alkafiruna, makafiri kwa siku hiyo watasema, hadha yaumun asir, hii siku kwa hakika ni siku moja ngumu mno leo. Makafiri watasema hivyo, ingawa leo wanaona kwamba ulimwengu huu umekuja tu, watu wakifa ni kitu ambacho kilichopo tu, kimejengwa tangu zamani, ndo system ya maisha iko hivyo, hakuna mwendeshaji, hakuna inasababisha kwamba labda pengine viumbe wafe waume, yani hii ni system tu ya maisha. Basi siku hiyo watasema hadha yaumun asir, hii ni siku moja ngumu mno. Yaqulu ta'ala, katika aya tatu hizi Mwenyezi Mungu anasema fatawalla ya Muhammad, waachie Muhammadi, an haulai, watu hawa kabisa, idha raau ayatan, wakati wanapoona dalili, yuriduna, wanapuuza kabisa kabisa, wanapoona mkwaju Mwenyezi Mungu ameuleta kwao, huona ni kitu cha kawaida. Wanapoona dalili yoyote kabisa kabisa, huona ni kitu cha upuuzi sana. Wayakuluna, na hufika wakati wakasema hadha sihrun mustamir, huu ni uchawi na utafikia wakati utamalizika uchawi huu. A'rid anhum, Muhammad, wadharau watu wenye tabia hii, wa mtadhirhum, na wasubirie kabisa kabisa, yauma yad'u da'i, siku ambayo muhitaji atawaita, ila shay'in nukur, kwenye kitu ambacho kikubwa mno, ila shay'in munkirin fadhi', kwenye kitu ambacho cha kufedhehesha sana. Wa huwa mawqifu lhisabi, na kitu chenyewe ni kisimamo cha kuhesabiwa mja matendo yako uliyoyafanya hapa duniani. Wama fihi min albalai, Na yale yaliyokuwemo katika misukosuko na mabalaa, bal wazalazilu, bal hata mtetemeko wa siku hiyo utakuwepo, viumbe watakuwa wanayumba kwa siku hiyo. Wal ahwalu, na vitisho vikubwa mno kabisa. Wakishaona hayo binadamu, khushaan absaruhum, macho yao yatakuwa ni dhalili mno kabisa kabisa. Yakhrujuna min alajdathi, watatoka katika makaburi, kaannahum jaradun muntashir, utadhani binadamu ni paazi kabisa waliotawanyika. Kaannahum, kama kwamba wao, fintisharihim, katika ile kutawanyika kwao, wa sur'ati sayrihim, na haraka ya kwenda kwao, ila mawqifi alhisabi, kwenda katika kisimamo cha hisabu, ijabata lidda'i, kwa ajili ya kumuitikia yule alowaita. Jaradun muntashir, utawadhani kwamba ni kama ni mapaazi mengi mno kabisa kabisa, mzongano, zogo kwa hakika, na joto litakuwemo kali mno kwa siku hiyo. Utadhani kama ni paazi kabisa ambao umetawanyika katika anga. Muhtiina ila da'i, ay musri'ina, huku wenyewe wakiwa wametoka katika makaburi, kila mmoja anakimbia mbio. Wapi anakwenda? Anakwenda kwenye kisimamo cha hesabu kuhesabiwa malipo yake ambayo ameyafanya hapa duniani. Ila da'i la yukhalifuna, hakuna hata mmoja katika viumbe Mwenyezi Mungu atakayekwenda kinyume na wito huo aloitwa na malaika kwenda katika uwanja wa hesabu. Hakuna udhuru wowote ambao atautoa. Hatosema kwamba mimi nilikuwa nina usingizi, hatosema kwamba mimi nilikuwa na maradhi, mgonjwa kabisa. Hatosema mtu mimi nilishikwa na familia yangu kuna tabu kabisa, kwa hiyo sikuwahi. Hakuna yote, la yukhalifuna, hakuna binadamu atakayekwenda kinyume na wito huo asende, lazima atakwenda. Wala yataakharuna, na wala katika miadi hiyo hawatochelewa hata mmoja katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, hatochelewa. Kila mmoja atafika kwa time iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yule kwenda chooni, yule kachelewa kuamka, yule hivi, yule ana hili, pengine kulikuwa na foleni. Hakuna, kila mmoja atafika kwa muda, atafika kwa time kabisa. Wala yataakharuna, wito huo utakapotoka, basi viumbe hawatochelewa kabisa kuhudhuria kwenye mkutano huo. Leo mtu anafanya dini vile ambavyo anataka yeye mwenyewe, anafanya dini kwa mujibu wa nchi yake ilivyo, anafanya dini kwa mujibu wa mtaa wake ulivyo, anafanya dini kwa mujibu wa wazazi wake anavyoona kabisa kabisa. Mpaka leo yani unasikia mtu juzi tarehe 16 anahimiza watu, mnaacha maulidi haya mambo ya wazazi wenu, mnaacha, mnadharau. Kumbe Mwenyezi Mungu amemwandikia kifo kule, kaenda kufa kule kule. Ameondoka katika hali hiyo, ameondoka na kifo kibaya mno kabisa. Amehimiza watu katika upotevu na Mwenyezi Mungu akamchukua kule juzi tarehe 16 mwezi huu. Yani mtu anafanya dini vile ambavyo anataka yeye, hasomi kabisa, hafuatilii, hakai kitako akaisoma dini yake, anarithi tu kwa watu, anachukua tu kila mpira unaorushwa yeye anadaka tu, hauangalii mchezaji huyu mpira ameupiga namna gani na nikae kwa namna gani katika kuudaka mpira huu, anavamia tu, hatimaye mpira unamponyoka, unamuua kabisa kabisa. Mambo ndo kama hayo. Basi yaqulu alkafiruna, watasema makafiri kutokana na siku hiyo, hadha yaumun asir, hii ni siku ngumu mno. Yaumun shadidu laul, vitisho vyake kwa hakika havisemeki. Abusun, ni siku ya kukunja nyuso. Siku hiyo zitasawijika nyuso za watu ambao walokwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walokwenda kinyume na utaratibu wake. Siku hiyo nyuso iswaddat, zitapiga weusi. Fadhalika yawma idhin yawmun asir, tokeo la siku hiyo kwa hakika ni tokeo la siku ngumu mno. Ala alkafirina, kuhusu kwa upande wa makafiri. Makafiri hawa iwe ni wale ambao makina Joni Au wale walozaliwa katika mifupa ya Kiislamu halafu wakamuona Mwenyezi Mungu siye, wakaona mizimu, mapango, matalasimu, hirinzi ndiyo sehemu za kuomba ulinzi, wakatoka katika taa ya Mwenyezi Mungu baada ya kuwa na Uislamu, sasa wakafa hali ya kuwa ni makafiri, washirikina kabisa. Mtu utamkuta anaswali, anafunga, lakini huku anao mizimu, ana mashetani kabisa kabisa anaoabudia. Wallahi, katika mambo ya kusikitisha, Ijumaa iliyopita juzi nilialikwa khutba Mbuzini. Kuingia msikitini, naona yule mhusika mkuu mwenyeji wangu ambaye ananiita kila mara hayupo kabisa. Na cheki safu ya msikiti ya mbele kabisa, videvu vyote ni vyeupe kabisa kabisa, hakuna hata mmoja mwenye ndevu. Nikacheki mazingira ya msikiti, nikaona hapa pana jambo. Subjecti ambayo nimepanga nilibadilisha pale pale kimazingira. Baada ya kutoka tu wananiambia hapa, labda hii mada uliambiwa. Naambia mimi siambiwa na mtu kabisa kabisa. Basi hapa kuna mambo tutaka tuje tuzungumze sisi na wewe, kuna mambo kidogo yamekaa ndivyo sivyo hapa msikitini. Hatimaye mwenyeji wangu akapigiwa simu kwamba nilikwenda jana usiku, anipigia simu na ananiambia, shekhe wangu bana, kwa hakika mimi msikiti nimeuacha ndani kama miezi miwili hivi, na ule mzee ambaye tulikuwa mara kwa mara tukushirika, tunasaidiana, tunapanga mambo ya msikiti, mambo kadhaa kadhaa, harakati za msikiti tunapanga pale. Yule bwana kwa hakika amenifanyia uchawi mkubwa mno, sikuamini machoni. Na tangu mwanzo huko niliambiwa kwamba huyu bwana huyu anafuga majini huyu, lakini mimi sikuamini hilo, nikamchukulia kwamba ni mzazi wangu, tunapanga mambo ya msikiti. Hatimaye kwenda na kurudi katika kuzungumzia subject nzito sana, mada nzito, mada za unafiki na ushirikina na mambo mengine, akanambia mimi binafsi mwenyewe kwamba mada hizi usizungumze kabisa. Anaambia mimi siwezi kabisa kabisa, au niko tayari kuachilia mbali kazi ya msikiti hii, niko tayari. Ikiwa mnataka mwende vile ambavyo mnataka nyinyi, sivyo vile ambavyo nataka sheria, niko tayari kabisa mimi kuacha hapa na muendeshe nyinyi madaraka yenu hapa. Kaambia basi sawa, wewe itabidi uondoke hapa na sisi tutaendesha kabisa kabisa mambo yetu. Kumbe tayari timu ilikuwa imekusha panga zamani katika mambo walimfanyia uchawi mkubwa kabisa ndani ya nyumbani kwake. Mkewe kapinduka siku mbili, suala ambalo halijawahi kutokea. Yeye mwenyewe ananiambia mimi mchana kabisa siuoni, si mchana basi ninahisi kama usiku mmeuma sasa hivi kwa hakika muda mrefu nimefanyiwa ruqya, sasa hivi ndio nasikia sasa hivi afadhali kidogo kabisa kabisa. Kwa hakika hayo ndiyo ambayo yalionikutia. Timu kabisa ya Waislamu imepanga kabisa kumfanyia uchawi. Ni Waislamu wao, na mwezi wa Ramadhani ukifika ndio wa mbele kabisa kugawa tende, kugawa hichi. Basi ikiwa ni makafiri wale kina John au walozaliwa katika mifupa ya Kiislamu, lakini wakamuona Mwenyezi Mungu siye, kwa siku hiyo ala alkafirina ghairu yasir, kwa wale makafiri siku hiyo kwa hakika sio siku nyepesi. Inakuwaje binadamu kujitesa bure ikiwa Mwenyezi Mungu humtaki? Ya nini sasa kujiingiza katika misikiti, kwenye madrasa mbalimbali, kukamata mashafu ukasoma? Ya nini kujitesa na ushamuona Mwenyezi Mungu siye? Basi Waislamu wengi kwa hakika wako namna hiyo, wana sehemu za ibada ukitoa kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mwingine ameweka walinzi wake, mashetani wake dukani, ndio ambao wanampa uchumi, wanamlindia mali zake kabisa kabisa. Hivi Waislamu wengi itikadi zao zimeharibika, Hawamtambui Mwenyezi Mungu, Uislamu kabisa kabisa hawaujui, na kwa sababu wale walokamata hatamu za misikiti za madrasa mbalimbali, wao wenyewe Uislamu hawatambui. Ndio maana linakuwa fujo hii, fujo namna hii, tauhid haifahamiki. Kwa hivyo fadhalika yawmun fadhalika yawma idhin yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir, siku hiyo ya mawqifu alqiyama, siku hiyo kwa makafiri sio siku nyepesi, na hata kwa wale ambao wanafiki. Kadhabat qablahum, na saonekanike kwamba hayo mambo mageni. Usione kwamba unaswali na watu lakini kumbe si wa kweli katika imani. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, wako baadhi ya watu wenye kusema hivyo, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu mtukufu, wa bil yawmil akhiri, na kuiamini siku ya mwisho, wama hum bimuminina, na wala si waamini wa kweli. Yukhadi'una Allah, wenyewe kidhani wanamdanganya Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na walioamini, wama yakhda'una illa anfusahum, na hawakidanganyi isipokuwa nafsi zao, wama yash'uruna, wenyewe hawafahamu hilo. Usione kwamba watu wanakwenda namna hiyo wamepinga tu. Hata mtu akiwa hivi wa vipi yuko pale anasikiliza, lakini baadaye alomzim pembeni. Kadhabat qablahum qaumu nuhin, kabla ya hao Muhammadi walipinga watu wa Nabii Nuhu, watu wake walimkanusha waziwazi. Fakadhabu abdana, wakampinga kabisa mtumishi tulompa kazi ya kwenda kuwalingania Nabii Nuh. Waqalu, na wakasema majnunun, huyo ni mwendawazimu. Wazdujir, na amezidiwa kabisa kabisa na wale wendawazimu, ametekwa kabisa, umemjaa wendawazimu, hanalo la kusema. Sasa hivi ashakuwa anachonga jahazi. Basi ndo akili hiyo. Mtu baada ya kuwa mlinganiaji sasa ashakuwa fundi seremala, anachonga jahazi sasa. Wa kullama marru bihi sakhiru marra alayhi mar'un, na kila kikipita kikundi sehemu ambayo Nabii Nuh mwenyewe ashaingia kazini kutengeneza jahazi, maana ashapelekewa na Mwenyezi Mungu tengeneza jahazi. Basi sakhiru bihi, umfanyia maskara au umfanyia shere, ndo sasa umekuwa fundi, sio ile kazi vipi? Basi ilipofikia kikomo sasa, miaka 950 anawalingania viumbe wa Mwenyezi Mungu wamkubali, waache kuabudia masanamu, waache kuabudia mizimu, waache kuabudia hirinzi, wamwabudie Allahu subhanahu wa ta'ala. Miaka 950 yuko nao. Ilifikia wakati fadaa rabbahu, alimuita Mola wake, alimuomba Mola wake, anni maghlubun, Molangu kwa hakika mimi nishashindwa, fantasir, leta nusura yako sasa. Kwa hapa nilipofikia miaka 950 ni kidogo hiyo. Molangu hapa tena nishagonga ukuta. Qaumi, watu wangu mimi, laqad da'awtuhum laylan wa nahara, nimewalingania usiku na mchana, mmoja mmoja, wawili wawili, wengi wengi, laylan wa nahara, usiku na mchana, sichoki. Lakini kullama da'awtuhum, kila ninapowaita waje kwako wewe Mwenyezi Mungu, litaghfira lahum, ili uwasamehe, ja'alu asabi'ahum, vidole vyao wanaweka kwenye masikio yao wasinisikie, wastaghshaw thiyabahum, halafu wanajifunika maguu kabisa kabisa, wakihisi kwamba kwa macho wananiona, watapata ishara zile nazoashiria, basi wanajifunika maguo. Wastaghshaw thiyabahum wastakbaru istikbara, na kufanya viburi vikubwa mno kabisa. Kwa hivyo ilifikia wakati akamuomba Mwenyezi Mungu Mola wake, fadaa rabbahu anni maghlubun, akamwita Mola wake, akamuomba Mola wake, Mola wangu mimi nishashinda, nishafikia ukomo, fantasir, inusuru dini yako Mwenyezi Mungu, siwezi, watu hawa mimi watanishinda hawa watu wakaidi namna hii miaka 950. Basi fafatahna abwaba samai, yale maneno Mwenyezi Mungu anasikia na juhudi ya mtume wake anaiona.
Ilibidi Mwenyezi Mungu aifungue milango ya mbinguni, aiambie funguka milango. Fafatahna abwaba samai, tukaifungua milango ya mbinguni, bima'in munhamir, kwa maji sasa yenye kumiminika kwa wingi bila ya kiasi. Maji hayo sio kwamba labda pengine wanyama wanasumbuka wanateseka, kuna binadamu, kuna wadudu, kuna ndege. Hapana, maji hayo yamekuja kwa ajili ya adhabu maksudi. Wafajarna al-ardha, na tukaichimbua sasa ardhi, tukaipasua ardhi, uyunan, ikawa inatoa chemchem. Faltaqa almau, maji ya juu na chini yakakutana pahala pamoja, ala amrin, kwa amri maalum, qad qudir, ambayo tayari ishamuliwa hivyo. Viumbe hawasikii. Huona watu kwa hakika pesa zao, ukubwa wao ndio ambao watatengeneza maisha, kumbe mambo sivyo yalivyo. Taa ya Mwenyezi Mungu ndiyo ambayo itatengeneza maisha kabisa kabisa. Usione miji kubakia hii, usione amani kubakia hii. Amani hii si kwa sababu ya Kiingereza wala sayansi wala teknolojia wala kitu gani. Amani hii inapatikana kwa sababu kuna wawili watatu ambao wanamtambua Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amani hii tuliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu anaibakisha kwa sababu ya qala ta'ala qala rasuluhu, hakuna chengine. Na angalia sehemu ambazo zilizotoweka na maneno hayo, utasikia watu kadhaa wamefariki, wameuana, wengine wamekimbia kabisa kabisa nchi, wako majangwani huko wanakufa tu, na nchi fulani imewapokea watu fulani ambao kimbizi hao wananusuru, msaada wa chakula mpelekea. Amani hii kwa hakika, usidhani kwamba, nasema tena, usidhani kwamba mazingira ya kinchi, amani ya kinchi, uchumi wa kinchi unatengenezwa na science na teknolojia au English language. Hapana. Mambo hayo yote kwa hakika yanatengenezwa kwa sababu ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku itakayotoweka Mwenyezi Mungu atawafanya nyinyi nyote kuwa ni maadui, mtapigana wenyewe kwa wenyewe. Faltaqa alma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu, yalipokutana maji sasa sehemu kabisa nchi kavu, maji ya juu na chini yashakuwa chini, yashakutana pahala pamoja, bahari sasa kubwa pevu. Ilibidi Nuh na wale waliomkubali, wahamalnahu, tukambeba yeye na waliomkubali, ala dhati alwahin, kwenye kitu ambacho chenye mbao. Hakikutajwa hapa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na utaalamu wake wa kuzungumza katika logic aliyokuwa nayo katika kuwavuta viumbe wake, ramaza bi shay'in min lawazimihi, aliashiria kitu katika vile vyenye kuilazimu hicho kitu ambacho hakikutajwa. Ameashiria kitu ambacho kinalazimiana na vitu vyake, ambacho hicho kitu hakikutajwa, ambalo ni jahazi kabisa. Jahazi hutegemea mbao na misumari. Basi Mwenyezi Mungu akutaja jahazi, lakini ramaza bishai'in min lawazimihi faqala hamalnahu ala dhati alwahin, tukambeba Nuhu katika kitu ambacho chenye mbao wa dusur na misumari iliyojengwa vizuri sana, ambao ni jahazi. Tajri biayunina, maji yalipokutana nchi kavu hiyo, basi jahazi likawa linatembea biayunina, kwa amri yetu, biayunina, kwa macho yetu, kwa uangalizi wetu na usimamizi wetu, tunaiangalia jahazi inapokwenda. Jazaa, kilipo kama hichi tunamlipa liman kana kufir, kwa yule ambaye amekataliwa na wafuasi wake, malipo yake tunamlipa kama haya. Walaqad taraknaha, jahazi hilo kwa hakika tumeliacha, ayatan, ni dalili kubwa mno kabisa ya kuwavuta watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe Nabii Nuhu alitengeneza jahazi, watu wake walipomkataa, waliomkubali akawabeba katika jahazi.
Watu waje wasome habari hizi. Walaqad taraknaha ayatan, tumeliacha jahazi hilo kuwe ni dalili kabisa kabisa kwa atakayoipitia Qur'ani. Fahal min muddakir, yupo mwenye kuona angalau kwamba hapa pana maidha makubwa mno, mwenye kukumbuka hilo. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, unahisi wewe unafikiri ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu kwa wale waliopinga, walolo kwenda kinyume kabisa na Nabii Nuh. Miaka 950 mchezo unalinganiwa wewe tu, una mambo magumu namna gani? Basi fakaifa kana adhabi, unadhani ilikuwaje adhabu yangu, wa nudhur, na maonyo yangu kwa watu ambao washamiminiwa maji kutoka juu na kutoka chini, maji yakakuta katikati. Sasa unafikiri binadamu anakuwaje hapo? Na maji yenyewe ya adhabu, sasa maji yenyewe ya baridi, binadamu unafikiri anakuwaje hapo? Mitaa yote ishafunikwa maji kabisa, uchumi wake mtu ushakwenda, mali zake zote alizokuwa nazo hazimsaidii lolote, zishangamia. Basi watu waache maskhara kabisa kabisa kumfanyia Mwenyezi Mungu dharau na kejeli, hasa kwenye sheria yake. Walaqad yassarna alqur'ana, anasema kwa hakika sisi tumefanya wepesi kabisa, tumeiwepesisha Qur'ani hii lidhikri, iwe ni kama ukumbusho kwa wale watakaoisikia. Fahal min muddakir, yupo mwenye kukumbuka hayo. Mbona watu wanashughulika na mengine? Mbona maneno haya yamekuwa kwenye nyoyo za wengi katika Uislamu hayana thamani? Nyimbo, nashid ndizo zilizokuwa na thamani zaidi kwenye nyoyo zao, na ndizo ambazo zinawavuta watu kumtambua Mwenyezi Mungu. Abadan, hakuna hivyo. Wala qad yassarna alqur'ana, kwa hakika sisi tumeiwepesisha Qur'ani lidhikri, kwenye ndimi za binadamu kwa ajili ya ukumbusho. Fahal min muddakir, yupo anayekumbuka kwamba huu ni ukumbusho mkubwa mno. Mbona kuna muziki sasa kila wakati maredio utasikia kuna anashid zinawalingania watu katika mambo mema, zinavuta watu, na mtu hana jingine zaidi ya hilo, mawaidha yake ni anashid au nyimbo au tarabu, zile tarabu zenye mafumbo. Na Muislamu anapatikana asema kwamba nyimbo zinafundisha hizi nyimbo zinapotoa, hakuna hata nyimbo moja ambayo inafundisha katika sheria ya dini. Walaqad yassarna alqur'ana, kwa hakika tumewepesisha Qur'ani lidhikri, kuwa ni ukumbusho. Fahal min muddakir, yupo angalahu anayeweza kukumbuka kuona kwamba sehemu yenye ukumbusho mzuri zaidi ni Qur'an al-Karim. Yaqulu ta'ala, katika aya hizi Mwenyezi Mungu anasema kadhabat, wamekanusha, wamepinga, wamekwenda kinyume, hawako tayari kubadilishwa mfumo wa maisha yao, kupelekwa katika mfumo wasiouzoea. Wamepinga nani? Kabla qaumika ya Muhammadu, kabla ya watu wako uliokuwa nao Muhammadi. Wamepinga watu gani? Qaumu Nuhin, watu wa mzee Nuh, mzee mkongwe sana huyo. Fakadhabu abdana ay sarahu lahu bitakdhibi, wao walimpasukia wazi ni kwamba sisi hatutaki unalofanya fanya, linalokuwa na liwe, lakini sisi ajaala alalihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujabu, utufanyie sisi muabudio awe ni mmoja. Hili jambo la kustaajabu sana, na hilo haliwi. Sarahu lahu bitakdhibi, walimwekea wazi kabisa kabisa kumkanusha. Wattahamuhu biljununi, na akamtuhumu kwamba huyu bila shaka kwa maneno anazungumza huyu Nuhu, hasi maneno ambayo ya mtu mwenye akili zake, bila shaka atakuwa ni mwenda wazimu huyu, si maneno ya sawa haya. Kila wakati muabudieni Allah mmoja, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, eti anakaa anasema mtakeni msamaha Mola wenu. Mola wenu ndo nani? Bila shaka huyu ittahamuhu biljunun, walimtuhumu kwamba bila shaka huyu atakuwa ni mwenda wazimu. Waqalu majnunun wazdujir, kalimatu wazdujir. Qala Mujahidun, Mujahid amesema istutira jununan, huyu ametekwa na ule wendawazimu, hakika umemjaa kichwani. Na wakasema maneno mengine, La illam tantahi ya Nuhu, kwa sababu walikaa pahala wakamkemea sana na akamwahidi kwamba wewe unawatafuta watoto wa mjini hapa na utakipata kipigo chao. La illam tantahi, na ikiwa utaendelea na habari hizi, kwa sababu tushachoka kila saa istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, tushachoka bwana Nuhu. La illam tantahi, na kama utokoma na mambo haya ya Nuhu, ewe Nuhu, la takunanna minal marjumin, iko siku wewe utakuwa ni katika walo watakaoandama kwa mawe, utapigwa mawe siku moja. Endelea hivyo hivyo. Sisi tumekaa hapa na stori zetu, halafu inakuja eti imemtume ime hivi. La illam tantahi ya Nuhu la takunanna minal marjumin, ukiwa hutaacha habari hizi basi iko siku utakuwa ni katika watu watakaoandama kwa mawe, kama alivyosema mwenyewe Allahu katika sura Ash-Shu'ara nambari 116. Tayib, baada ya hapo sikio la kufa halisikii dawa, fadaa rabbahu anni maghlubun, ay anni inni dha'ifun, Molangu kwa hakika mimi ni mnyonge sana, an haulai, na watu hawa taifa lote hili kuweza kupambana nalo mimi sina silaha kabisa kabisa, ni mnyonge. Wa an muqawamatihim, na kuto kupambana nao, fantasir anta, nusuru wewe sasa dinaka, uinusuru dini yako Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ndipo ukomo wangu na juhudi yangu umeiona kwa hakika Mola wangu. Fafatahna abwaba samai, hapo Mwenyezi Mungu anasema ndo tukaifungua milango ya mbingu, bima'in munhamir, ay bima'in kathirin, kwa maji mengi yakawa yanamiminika kutoka juu. Wafajjarna al-arda uyuna, ay maana hiyo ni kwamba nabaat jami'u arja'i al-ardi, zilichimbuka chemchem sehemu zote za pembezoni za ardhi, hata atananira, mpaka yale matanuri, sehemu ya kukaa moto, basi nao pia vile vile nabaat uyunan, nao pia ilibidi sasa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na uwezo wake aliokuwa nao, ilibidi sehemu zile zote, hakuna moto wala kitu gani, zote zichimbuke sehemu maji, moto ubadilike kuwa ni maji. Sasa ni adhabu maalum hiyo kwenda kwa viumbe Mwenyezi Mungu. Faltaqal ma'u, maji yakakutana, min as-samai wal ardi, ya mbinguni na ardhini, ala amrin qad qudir, katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu ashaliamua. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, katika hii qala Abdullah ibn Abbas, Ibn Abbas anasema lam tumtiri as-sama'u, mvua kwa hakika au mbingu haikuonyesha mvua, haikuleta mvua, haikuleta maji, kabla dhalika al-yawmi, kabla ya siku hiyo wingi kama huo, wala baadahu, wala baada ya kupita tukio hilo, mbingu haikuleta maji wingi namna hiyo kuliko siku hiyo. Wala min ashabi, wala mvua yenyewe si kwamba labda ilikuja, maji yenyewe si kwamba ilikuja pengine labda kuna wingu lilitanda, hapana. Futihat abwabu samai, ilifunguliwa milango ya mbingu, bilmai, kumimina maji, min ghairi saabin dhalika alyawmi, pasina kupatikana mawingu kwa siku hiyo. Mvua ilikuja pasina mawingu kabisa kabisa. Watu wanatukia maji mengi kabisa yanakuja, kila mmoja maji yanaingia puani, sasa kuogelea hawezi, adhabu moja kwa moja, majumba yanaangamia. Basi watu wasije kudhani kwamba kwa sasa hivi hakuna mawingu kabisa kabisa, kwa hiyo kipindi cha joto hichi tunaingiza kuingia kwenye makosa. Hapana, adhabu ya Mwenyezi Mungu haikadiriki wala haipimiki wakati gani itakuja. Wao ilikuja adhabu ya hayo maji pasina mawingu yoyote kabisa. Faltaqal maani, maji ya kutoka chini na juu yakakutana sehemu moja, ala amrin qad qudir, katika jambo ambalo tayari lishamuliwa na Mwenyezi Mungu litokee hivyo. Aliposema Mwenyezi Mungu tajri bi ayunina, ay bi amrina, jahazi hilo ikawa sasa linakwenda Kwa amri yetu, bimar'a minna, kwa mtazamo wetu tunatazama jahazi yote inapita, wa tahta hifdhina, na iko chini ya hifadhi yetu, wa kalaitina, na usimamizi wetu, jahazi tunaisimamia wenyewe. Hakuna shetani yote labda pengine anaweza akaipiga jahazi ile izame, kwa sababu Nuhu ashasababisha binadamu kuangamia mpaka majini. Hakuna jahazi na kwenda kwa uangalizi wetu kabisa kabisa. Jazaan liman kana kufir, ai maneno haya Mwenyezi Mungu amesema, maana yake jazaan lahum, malipo haya tumewalipa wao, ala kufrihim, juu ya ukafiri wao, billahi, kumkataa Mwenyezi Mungu, kumkufuru Mwenyezi Mungu, amewalipa kilipo hicho, wa intisaran, na kwa ajili ya kumnusuru, linuhin alayhi salam, kumnusuru Mwenyezi Mungu mtume Nuh juu yake amani. Walaqad taraknaha ayatan, qala Qatadatu, Qatada katika kipande hichi cha aya amesema abqallahu, Mwenyezi Mungu aliibakisha safinata Nuhin, jahazi ya nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh, hatta adrakaha, mpaka jahazi hiyo wakaiwahi wakaiona, awalu hadhihi lummati, watu wale wa mwanzo kabisa wa umma huu, mpaka na wao jahazi wanaiona ndo ile ya Nabii Nuh iliyowaokoa Nabii Nuh aliyotengeneza wakati alipofanyiwa inda na jamaa zake na wafuasi wake. Mwenyezi Mungu alibakisha, walaqad taraknaha ayatan, ay abqa Allahu, alibakisha Mwenyezi Mungu jahazi hii kuwa ni aya, ni dalili na hoja kwa watakaoipitia Qur'an al-Karim, hasa wale wa mwanzo mwanzo watu wa Nabii Muhammadi. Hatta adaraka, mpaka wakaiwahi jahazi hiyo, awalu hadhihi al-umma, watu wa mwanzo wa ummati huu walikuja wakaiona jahazi ya Nabii Nuh waliookolewa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa ayatul lahum, na dalili nyingine katika surati Yasin, Mwenyezi Mungu anasema dalili yao wao, anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun, kwamba sisi tulikibeba kizazi chao katika majahazi yaliyotengenezwa vizuri mno kabisa. Wa khalaqna lahum min mithlihi, na tukaumbia wao mfano wake jahazi hilo, ma yarkabun, ya vile ambavyo wanavipanda katika majahazi, basi Mwenyezi Mungu ameumba mfano wa lile. Malengo makubwa ni kwamba wao wapate kuvuta mazingatio. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu, inna lamma tagha alma'u, sisi kwa hakika wakati alipofora maji kwa wingi, hamalnakum fil jariya, tuliwabeba Nuh na jamaa zako katika chombo ambacho kinakwenda kwa kasi mno na uangalizi mkubwa mno. Linajaalaha, malengo makubwa ya chombo hichi tukifanye, lakum, kwa ajili ya nyinyi, tadhkiratan, ni ukumbusho mkubwa mno kabisa, wata'iyaha udhunun wa'iya, na lipate kufahamu kabisa sikio, moyo wa mtu ambaye anaweza kufahamu vitu kama hivi. Anakubeba Mwenyezi Mungu kwenye jahazi, ukipanda meli, ukipanda jahazi, ukipanda ngarawa, ukipanda mtumbwi, ukipanda ndege, Mwenyezi Mungu anafanya haya kwa hakika, tadhkiratan, uwe ni ukumbusho maalum, wata'iyaha udhunun wa'iya, na lipate kufahamu sikio la mtu ambaye anapata kusikia, anapata kufahamu vizuri sana, aone kwamba huu ni muujiza mkubwa mno kabisa. Mabao yametengenezwa, halafu yakafungwa tambara juu, kwa jina huitwa tanga hilo, halafu yakafungwa makamba, baadaye nakwenda kabisa, upepo unaingia ndani na kwenda kabisa. Haya mambo kwa hakika Mwenyezi Mungu amefanya hivi, linajaalaha lakum tadhkiratan, ili kufanya kwenu nyinyi uwe ni ukumbusho maalum, wa ta'iyaha udhunun wa'iya, fahal min muddakir, je, yupo mwenye kuvuta mazingatio kwamba hapa panapitikana muujiza wa Mwenyezi Mungu mkubwa mno huu? Bahari Mwenyezi Mungu kuilaza kabisa kabisa, haina vishindo, haitoi kabisa kabisa watoto wa shule, imelala kabisa. Biqudrati man la yaghfalu wala yanamu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu asiyoghafilika wala wasalala. Yupo mwenye kuona kwamba hapa panapitikana muujiza mkubwa mno. Wakati mwingine chombo kinakwenda, maji yako kwenye mchipi kabisa, karibu na kuingia. Wakati mwingine kila upepo unapozidi pale, na hasa iwe sio ile ya home kuweka tanga mbele lile, iwe ni tanga la kawaida, basi ukisema unavuta damani, unakaza damani, chombo kinalala hivi, kila upepo unapozidi chombo kinalala hivi, kinalala hivi kabisa.
Basi hapo ndo mwendo unakuwa mwingi zaidi. Je, fahal min muddakir, yupo mwenye kuvuta angalahu mawazo na ukubwa Mwenyezi Mungu unaotumika hapa, au ndo mtu anakwenda tu? Kweli kabisa. Wataiyaha udhunun wa'iya, ni kweli kabisa, sio kila mmoja anakwenda baharini anapata mazingatio. Wako watu maalum wenye kumshima Mwenyezi Mungu, wanapokwenda kule wanaona kwamba hapa pana maidha makubwa sana, hapa kuna kadhaa kadhaa kadhaa. Akitoka kule mtu ashakuwa na imani yake, imani inazidi kabisa kabisa kwa kuona vitu kama vile. Walaqad taraknaha ayatan fahal min muddakir. Kwa leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tufikeni hapa, tutakuja kuendelea siku nyingine. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.
Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali.